So far hii ni Plan to Media, Samia zilizotoa anazungumzia hashtag kali zote ambazo zimekuwa zikitikisa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. La msingi sana ukiwa umesubscribe na umegonga kengele, alafu kila kitu kinaendelea kuwa ni safi zaidi. So kwenye zile za chini ya carpet na zile ambazo zimekuwa juu ya carpet kuhusiana na segment ambayo ina trend zaidi hivi sasa zilizotrend kupitia YouTube channel yako ya Plant Media inahusiana na Konde Boy, ama unaweza kumuita kama Harmonize Bongo Tanzania. So Harmonize mwaka 2020 alikuja swala zima la afroeast album ambayo ina ngoma kama takribani 18 na amekuwa akiendelea kutoa mfumo fulani vya kudondosha video za ngoma zake hiyo. Unaweza ukafahamu kabisa ngoma ya mwisho ambayo Harmonize aliitolea video ilikuwa ni ile ngoma Fall in Love ambayo ilikuwa ni ngoma kali zaidi, ngoma ambayo mdundo wake, video yake, kila kitu kilikuwa kwenye stream safi zaidi. So hii tena imekuwa ni wakati mwingine Harmonize kuintroduce goma lake lingine kupitia afroeast album ambayo itakuwa inahusisha kichupa. So kupitia ukurasa wake wa Instagram alianza kwanza na zile mbwembwe ambazo zungumzia kama ile knock knock ya kutambulisha goma jipya. Nikinukuu kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kupost picha ambayo inaonyesha ile cover ya album yake ambayo inafahamika kama afroeast album na kutiki baadhi ya ngoma ambazo tayari ameshadondoshia kichupa chake. Aliandika hivi: "We back on that shit today. Who is ready for the video of the year?" Kamazia hashtag afroeast 2020, alafu akaweka kimoji fulani cha tembo. Yaani akasema kwamba nimerudi tena kwenye ile biashara ama kile kitu ambacho yeye amekuwa kikifanya, meaning kwamba ameamua kurudi tena kwenye kutoa zile vyupa ama vyupa vikali zidi kupitia mizigo ya afroeast album, na akasema kwamba hii kwake ndio ngoma ambayo anaiona itakuwa ni video bora zaidi kwa mwaka 2020. So far unafahamu Harmonize miongoni mwa wasanii ambao alikuwa analilia sana swala zima la tuzo, so akaona tuzo hamna, akaamua kujigewe mwenyewe kwamba hii inaweza ikaja kuwa ni ngoma ambayo itakuwa ni kali zaidi kwenye swala zima la video. Ngoma inakwenda kwa jina la Mpaka Kesho, ngoma ikiwa inashikilia namba 9 kwenye afroeast album kwenye ngoma takriban kama 18. So kidesign fulani amefika kwenye ile nusu kabisa, lakini ni ngoma ambayo ukizingatia kupitia akaunti yake ya Instagram tena baada ya kuonyesha tease ya ngoma hii ni ngoma kali zaidi, yani swala zima la video, mandhari ya video ni kali zaidi na mambo ambayo mpaka sasa hivi tunasanuka, huenda swala zima la video hii pia kama husika yule yule director Scan ambaye tayari amekuwa akitengeneza hit song kibao ndani kupitia record label yake hiyo ya Konde Gang ama kupitia ngoma kadhaa kupitia afroeast album ndani ya mwaka huu 2020. So star huyo kimziki Harmonize Sala amedondosha mikwaju mingi, nazungumzia swala zima la kichupa ya mikwaju yake kupitia afroeast album. Ngoma kama Bedroom ni ngoma kali zaidi ambayo vile tutaona kichupa chake. Ngoma nyingine ni ngoma Fall in Love, kuna ngoma Never Give Up ambayo featuring The Wall, kuna ngoma ya Uno, kuna ngoma ya Mama na ile ngoma ya Huja Nikomoa. So iliyobakia ni ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Mpaka Kesho. And guess what, baada hii tena basi tunatarajia kusikia vingi zaidi kutoka kwa afroeast album kupitia album yake kali zaidi ambayo hivi sasa imeendelea kutikisa zaidi kupitia mziki wa hapa Bongo Tanzania. So issue ni nzuri zaidi kwa upande wake, and so far kwenye ngoma ambazo zimekuwa ni kali zaidi, Mpaka Kesho ni miongoni mwa ngoma ambayo imependwa na mashabiki wengi sana. Ukikumbuka nizungumzie TBT miezi michache tu iliyopita, ile show ambayo ilifanya kwenye uzinduzi wa afroeast album, basi utafahamu hii ni moja ya ngoma ambayo ilipata shangwe la kutosha zaidi. So Mpaka Kesho ilikuwa ni ngoma ambayo imekubalika na watu wengi. Ngoma nyingine ambayo ameitoa tayari ni ile ngoma ya Bedroom. So ukiangalia Harmonize ni kama ameanza na zile ngoma kali sana, alafu ana stream kwenye zile ngoma ambayo ukali wake kidogo ulikuwa sio mkubwa sana. So unaona kitu kama Bedroom, kitu kama Fall in Love, kitu kama Wife, vyote ni ngoma kali zaidi ambazo amekuwa akizifanya ndani ya mwaka huu 2020. Kichupa cha Mpaka Kesho amesimama peke yake, nazungumzia bila kuwa na featuring ya mwanamuziki yote kupitia Bongo Tanzania ama nje ya Bongo Tanzania. So nini maoni yako juu ya kichupa hichi ambacho Harmonize amekidondosha cha Mpaka Kesho kikali zaidi ambacho kinaonekana kuwa ni video bora zaidi ya mwaka 2020 kwa mujibu ambavyo Konde Boy mwenyewe ameitaka kupitia ukurasa wake huo wa Instagram? So unaweza kudondosha comment yako bila kusahau kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. So kama Instagram unataga Plant Media, kama vile usisahau kuweza kusubscribe na gonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media.